Hello Mtanzania na mtazamaji wa Redasa TV. Ni siku nyingine tena basi tumekutana kwenye Who Are You. Who Are You kwa siku ya leo nitakuwa na Mr. Seth Johnson. Yeye ni mkufunzi wa semina ya hedhi salama na hedhi salama endelevu inayoendeshwa na shirika la FIDA International wakishirikiana na Lunet. Basi leo nitazungumza naye mengi kuhusiana na masuala mazima ya semina, ni kipi ambacho wanabase nacho katika semina hiyo ya hedhi salama. Kikubwa tu ni kuendelea kutufuata kwa ukaribu kupitia Redasa TV. Mimi naitwa Enoch Makala, Makala TZA, usiondoke. Na mtazamaji wa Redasa TV, kama nilivyokuambia, basi nitakuwa na Mr. Seth Johnson. Yeye ni mkufunzi wa semina ambayo inaendeshwa chini ya shirika la FIDA International. Semina inayohusu hedhi salama na hedhi salama endelevu inayoendeshwa kote nchini, na kwa sasa wapo katika jiji la Arusha katika chuo cha habari maalum. Semina hii imeendelea na tayari basi amemaliza, imeendelea kwa muda wa siku 3. Mr. Seth Johnson, kwanza pole na majukumu.
Nashukuru sana mtangazaji, nashukuru sana.
Naam, karibu Redasa TV.
Yeah, asante sana.
Kwanza kabisa hii ni Who Are You. Historia yako fupi labda kwa ujumla tangu umeanza mpaka kufikia hivi sasa kuwa mkufunzi katika semina hii inayoendeshwa na FIDA International.
Ya, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Seth Johnson. Ya, nafanya kazi na shirika la FIDA International, nafanya kwenye mradi wa wezesha mazingira salama na hedhi salama. Nafanya kama ofisa wa mradi Tanzania nzima. Lakini kabla sijafika hapa, nimewahi kufanya na shirika la Compassion katika vituo ambapo nilikuwa nafanya na kituo cha EAGT na nimefanya kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo mpaka hapa nilikofikia ni kwamba niseme ninaendelea vizuri na kazi yangu naendelea kuifanya na naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ni kazi ile ile ya kuhudumia jamii, kazi ile ile ya kuhudumia watoto, hasa kwenye upande wa kutoa mafunzo na kutoa baadhi ya semina. Asante.
Ujuzi huu wa masuala ya kiafya na hedhi salama kwa ujumla ulisomea au?
Ya, niseme tu kwa ufupi ni nilisomea lakini tulisoma chini ya kampuni moja inaitwa Kasore the Company. Iko na dada mmoja ambaye anaitwa Yasinta. Hawa ni watu ambao walitutrain au walitufundisha kwa ajili ya kuwa trainers wa masuala ya hedhi salama Tanzania. Tulifanyia pale Iringa kwa muda almost mwezi mmoja. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha na nimeshafanya kabla hata sijaingia kwenye FIDA. Nikiwa Compassion nimefanya sana semina za afya na naendelea kufanya pia katika shirika hili la FIDA International.
Okay, asante sana mtazamaji wa Redasa TV, ni matumaini yangu basi tumepata kumuelewa vizuri kabisa historia ya Mr. Seth Johnson mpaka leo hii anakuwa mkufunzi wa semina hii ya hedhi salama na hedhi salama endelevu. Mr. Johnson, semina hii ya hedhi salama na hedhi salama endelevu rasmi imeanza muda gani chini ya shirika hili?
Ya, tumeanza mwaka jana Novemba tarehe 1 na ambapo tulianzia Mwanza Maomi, na tulianzia Mwanza kwa sababu ni eneo ambalo tulikuwa tumelichagua kwamba tuweze kuanzia tuangalie namna gani wananchi watapokea semina hii. Na baada ya kumaliza pale, nashukuru Mungu kwamba tulipata kibali kikubwa kwenye jamii, tukapata kibali kikubwa kwa watu. Tuliweza kufanya semina nyingi tu baada ya kumaliza pale Mwanza, tulifanya Zanzibar, tulifanya Tanga, tulibahatika kufanya Dar es Salaam, tumefanya Nairobi, hata hapa pia tumetoka kufanya Manyara huko na shule moja ya Rekibabati Secondary School. Na leo tunamshukuru Mungu tuko na wanafunzi hapa Habari Maalum, lakini kabla ya Habari Maalum pia tulikuwa na kijiji cha Roskito ambapo nilikuwa nafanya pia na wale wananchi wa pale wa Masai.
Nashukuru sana. Ni zipi sababu za msingi ambazo zilipelekea mkaanzisha semina ya namna hii?
Ya, sababu za msingi ni kuyafanya mazingira yawe salama hasa wakati wa hedhi, na mazingira yaweze kumfaa mwananchi, yaweze kumfaa mtu yoyote katika jamii. Kwa hiyo lengo la kufanya semina hizi ni kuyawezesha mazingira yaweze kuwa salama kama mradi wetu ulivyo. Mradi wetu kama nilivyosema awali, tunawezesha mazingira salama na hedhi salama. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuyafanya mazingira yawe salama, lakini pia kuwe na hedhi salama katika jamii.
Naam, anyway, tumezungumza mengi sana kuhusiana na hedhi salama. Huenda mtazamaji anayetutazama hapa anasikia tu hedhi salama, labda unaweza ukamweka wazi hedhi salama ni nini?
Ya, nashukuru kwa swali zuri. Hedhi salama watu wanaweza kawa naisikia tu ni kitu ambacho kipo, lakini ukisikia kwamba kuna hedhi salama maanake kuna hedhi sio salama.
Hedhi salama tunapoizungumzia hii, tunajaribu kuangalia vitu gani na miundombinu ambayo imeandaliwa na mwanajamii kwa ajili ya kumwezesha binti huyu kuwa na ile hedhi salama. Na tunaposema hedhi salama au eneo fulani kuna hedhi salama, maana yake kuna vitu ambavyo tunavizingatia. Kuna kitu cha kwanza tunakizingatia ambacho ni elimu. Tunaangalia, je, ile elimu ya hedhi kwa ujumla, je, watu wote wanayo kwenye jamii? Mwanaume anaweza kuelezea kuhusiana na masuala ya hedhi salama, anaweza kumsaidia binti, mwanamke anaweza kumsaidia binti, vitu kama hivyo. Lakini tukiachana na elimu, pia tunakuja kwenye vifaa vya kutumia, kwamba kuna pads, kuna vitambaa ambavyo vinavyotumika. Tunahakikisha kwamba hivi vitambaa viko salama au hizi pads ziko salama na matumizi yake yakoje labda katika jamii, hasa kwa mabinti. Hapo ndio tunasema kwamba kuna hedhi salama. Lakini pia tunaangalia miundombinu ambayo itamwezesha huyu binti wakati wa kutumia pad, ameweza kutumia pad labda aweze kunawa kwa maji, lakini pia apate sehemu ya kutupa zile pads ambazo zimeshatumika au wakati mwingine kuzichoma kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia ili tuweze kusema kwamba eneo fulani au jamii fulani wana promote hedhi salama.
Naam, asante sana Mr. Seth Johnson. Lakini bwana Seth Johnson, hedhi inatokeaje kwa mwanamke?
Hedhi ni kitu ambacho kinakuja tu, hakuna mtu ambaye anaweza kukiomba kwamba aandike barua ya maombi kwamba nahitaji nipate hedhi mwezi huu au mwezi ujao. Hapana, ni kitu ambacho kinakuja kwa binti ambaye tayari ameshabarehe, na akisha barehe tayari, akishavunja ungo, kila mwezi anakuwa anaiona siku zake, anaziona siku zake za hedhi. Kwa hiyo hedhi ni kitu ambacho kinamtokea binti, lakini huyo binti sio mtoto, ni mtu ambaye tayari ni mtu mzima. Na kuwa na hedhi inamaanisha kwamba binti anaweza akapata ujauzito. Asipokuwa makini, anaweza kujikuta anapoteza ndoto zake, anapoteza masomo yake, mwisho wa siku mambo yakawa mabaya katika jamii.
Naam, bado nipo na Mr. Seth Johnson. Yeye ni mkufunzi wa semina ya hedhi salama na hedhi salama endelevu ambayo inaendeshwa na shirika la FIDA International Tanzania kote, na kwa sasa hivi basi wapo katika jiji la Arusha na leo wapo katika chuo cha habari maalum. Labda Mr. Seth Johnson, ni mapokeo yakoje? Yani kwa namna mnavyotoa semina, mapokeo huwa yanakuwaje?
Mapokeo ya namna tunavyotoa semina kwa ujumla sio mabaya, lakini kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni kama watu walikuwa wanashangaa nini kinafanyika, kwa sababu unajua katika jamii ya Kitanzania kusema hedhi, kuna baadhi ya watu wanahisi yani ni matusi au wanahisi ni vitu ambavyo ni vya kudharaulika au ni vitu kama uchafu, vitu kama hivyo. Kwa kuna watu ambao tulikuwa tukianza kutambulisha mada, tukianza kufanya discussion, watu hawaelewi kilichowaleta, lakini tukianza kutambulisha ni kama watu wanaanza kuogopa, wanaona aibu. Kwa hiyo mapokeo hayakuwa mazuri mwanzoni, lakini kadri tulivyozidi kwenda ni kama watu wanazidi kujua nini kinafanyika, wanazidi kuona umuhimu wa kujifunza hichi kitu kwenye jamii. Kwa hiyo mapokeo kwa sasa ni mazuri, na nadhani nimeweza kuona hata wanafunzi jinsi walivyoitikia, walikuwa ni wengi. Nilikuwa natamani kukutana na wanafunzi 50, lakini waliokuja walikuwa zaidi ya hawa 50. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri, mapokeo ni mazuri kwa kweli.
Na kwa upande wa nyie kama shirika la FIDA, mnasema kwamba semina yenu ni hedhi salama na hedhi salama endelevu. Nyie kama nyie mmekuja na mbinu gani mbadala za kuhakikisha hedhi inakuwa ni salama na ni endelevu pia katika jamii ambazo mnazipatia semina hizi?
Ya tofauti na mashirika mengine na makampuni mengine ambayo yanafanya kitu kama tunachokifanya sisi, tunachokifanya zaidi ni kuhakikisha kwamba hedhi ipo salama, lakini inakuwa na endelevu, yani inakuwa na uendelevu fulani. Tunaposema endelevu, maana yake ni kitu ambacho sio cha kukatisha, kinaendelea miaka yote. Na ili iweze kuwa endelevu, tulikuja tukaona kwamba kuna haja ya kuja na vifaa vya kutumia wakati wa hedhi ambavyo ni endelevu. Kwa mfano, mashirika mengine yamekuwa yakitangaza pads, hata makampuni mengine yamekuwa yakitangaza pads za kawaida, sanitary pads, kama kwa mfano kama HQ, kwa mfano kama Always. Hizo ni pads ambazo zimekuwa zikitangazwa, lakini jinsi zinavyotumika, yani maisha yake ni mafupi. Maisha yake ni mafupi, nikisema hivyo nadhani unanielewa kwamba maisha yake ni mafupi kivipi? Mtu akishatumia hawezi kutumia tena, Anaenda kutupa, anaenda kuchoma, vitu kama hivyo. Sasa kwa mtu ambaye ni maskini, hana uwezo wa kupata pedi tena, hana uwezo wa kupata fedha, wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kwake kuwa na hedhi salama endelevu. Kwa mfano leo amepata pedi, lakini mwezi ujao amekosa fedha ya kununua pedi. Kwa maana huyu mtu ataishi bila pedi. Kwa maana kama hana pedi, manake maisha yake hayataweza kwenda vizuri kwa sababu hajavaa pedi wakati yuko kwenye period. Hapo tunasema kwamba hapa hakuna hedhi salama ambayo ni endelevu. Kwa hiyo shirika la FIDA kwa kushirikiana na kampuni ya Runet tukaona ni vizuri tuje na solution ambayo inaweza kuwafanya wasichana na wamama kuwa na hedhi salama endelevu, ambayo ni pedi kikombe. Pedi kikombe hii ni pedi ambayo ni inatumika na matumizi yake au maisha yake yanakaa kwa muda mrefu, almost kuanzia miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiona ni kizuri, ambacho binti akishakipata au mama akishakipata, hata kama hana uwezo wa kununua tena mwezi ujao, anaweza kaendelea kutumia pedi hiyo.
Naam, basi kwa saa huu bana tupate fursa basi mtazamaji aweze kuijua pedi kikombe kiundani, kwa sababu ndo mbinu mbadala ambayo mmefikiria kuja nayo nyie kama shirika la FIDA International kushirikiana na Lunet. Na nadhani ndo wasaa sasa wa mtazamaji kupata kuiona na vile vile kujua sasa jinsi gani pedi kikombe inatumika.
Asante, nikushukuru sana mtangazaji. Labda kabla sijazungumzia kuhusu pedi kikombe, nilipokuwa nazungumzia pads, manake kuna pads za aina nyingi. Zipo pads nyingi ambazo zote wakati wa training au wakati wa seminar huwa tunazifundisha. Kwa sababu sisi lengo letu sio kutangaza kikombe. Lengo letu ni kutangaza au ni kuelimisha jamii iweze kuwa na hedhi salama. Hasa hatuwezi kuwa na jamii yenye hedhi salama kama hakuna vifaa au hakuna pads. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kufundisha watu wote namna gani ya kutumia pads. Kwa hiyo pads kama nilivyosema zipo za aina nyingi. Kuna hizi pads za vitambaa ambazo zinatumika pia wakati wa hedhi. Lakini hizi nazo unaweza kutumia ukafua. Yaani hizi unafua baada ya kumeshamaliza unafua, halafu then unaweza kuendelea kuzitumia. Lakini kuna pads zingine hizi, hii ni Always, hii ni pads ya Always, sema tu nimeshaitoa kwenye box lake. Hii ni pedi nayo ambayo inatumika pia wakati wa hedhi. Na yenyewe kazi yake pia ukishamaliza kuitumia unatafuta sehemu ya kuitupa, aidha unaweza ukachimba shimo ukaifukia au ukaichoma moto. Hii nayo maisha yake sio marefu. Ukishamaliza kutumia tu hapo imeisha muda wake. Lakini pia huwa tunajitahidi kuonesha aina nyingi tu za pedi ili watu waweze kuchagua nini cha kutumia. Kuna hizi pedi kama mnavyoiona, hii ni tapuni. Hii ni tapuni ambayo nayo kazi yake ni ile ile. Kazi yake ni kufyonza damu, ambapo yenyewe inaingizwa ukeni moja kwa moja. Kishaingiza, manake wakati wa hedhi damu inayokuja haishuki chini, inanyonywa na hii tapuni. Lakini kuna parts nyingine kama nilivyosema mwanzoni, shirika la FIDA International pamoja na Runet waliona kwamba ni vizuri waje na hii pedi ya kikombe. Hii ni pedi kikombe. Pedi kikombe manake imeitwa pedi kikombe kwa sababu muundo wake upo kama kikombe, lakini sio kikombe pase. Sawa sawa. Nadhani hii ni pedi ambayo kwa namna moja au nyingine mtazamaji hajawahi kuiona, na yawezekana ndo mara yake ya kwanza kabisa kuiona. Lakini ni pedi ambayo watu tunajitahidi sana kuielezea kwenye jamii, hasa tunapopata nafasi ya kuongea na watu. Kwa hiyo hii pedi matumizi yake yanalast kwa muda wa miaka 10. Uimara wake au tuseme maisha yake kwa ujumla ni miaka 10 ndio unaweza ukafanyaje ukaiacha. Na jinsi ya kuitumia ni kwamba unaitumia mara moja leo, yani mzunguko wako wote unaweza ukaitumia, lakini mzunguko wa pili ukaiosha ukafanyaje ukatumia. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hii yenyewe inaingizwa tu ukeni. Ikishaingizwa ukeni, manake damu inayotoka inaingia moja kwa moja kwenye pedi kikombe. Kwa hiyo hii ni tofauti na hizi pedi ambazo nimezionyesha, kwa sababu hizi zinavaliwa kwenye nguo za ndani.
Na tusimwache mtazamaji akiwa anajiuliza maswali mengi. Ni kwa namna gani pedi kikombe inaweza ikaingizwa ukeni?
Ya kiukweli imekuwa ni changamoto kwenye jamii, hasa jamii tulionayo, hasa tunapokuwa tunafundisha hichi kitu. Unajua kitu kama hichi mtu akikiangalia anaweza kahisi kabisa akiwezi kuingia ndani ya mwili wake. Lakini jinsi ilivyo hii pedi, kwanza imetengenezwa kwa material ya silicone. Na silicone ni material ambayo ni rafiki sana kwenye mwili wa binadamu. Na ndio maana hata wakati wa surgery au upasuaji zile nyuzi zinazotumika kumshona mtu ni silicone pia. Kwa hiyo hii inaingizwa ndani.
Na namna gani ya kuingiza, hauwezi ukaingiza kama ilivyo, lazima utafute namna gani nzuri ya kuifanya iwe smooth iweze kuingia ndani. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunafundisha watu au tunaelekeza watu waweze kuitumia, lakini kadri mtu anapozidi kuwa mtaalamu wa kutumia, anatumia njia yake mwenyewe. Lakini njia ambayo tumeizoea kuwafundisha watu ni ya kuikunja kwa namna hii, unaikunja kwenye C shape. Hii shape ya C ikishakaa hivi, manake hii hapa mtu anatafuta position ya kuweza kuingiza ndani. Lakini hii ni moja ya kukunja hii pedi. Lakini kuna njia nyingine ambayo inakunjwa namna hii kama unavyoiona, na penyewe inakuwa kadogo pia, ambapo anaweza kaifanyaje kaingia ndani. Kwa hiyo zipo njia nyingi, huwa tunafundisha tu hizi mbili, lakini kadri mtu anavyozidi kutumia anazidi kuwa mtaalamu sana.
Naam, asante sana Mr. Seth Johnson, lakini yani kwa unavotoa somo kuhusiana na pedi kikombe, mapokeo yakoje kwa watu ambao unawapa elimu hiyo na kuwaelekeza jinsi gani ya kuitumia?
Ya mapokeo bado sio makubwa sana kivile, japo tunamshukuru Mungu kuna watu ambao wanatumia mpaka sasa hivi. Mapokeo tangu tulivyoanza kuitumia mwaka jana, tulivyoanza kufundisha watu huko Mwanza, mapokeo yalikuwa ni madogo. Kwa mfano, kati ya watu 50 tuliokuwa nao waliochukua hizi pedi walikuwa ni watu 20 tu. Lakini baadaye, baada ya wale watu kuwa wameshazitumia hizi pads, ni kwamba ni kama walitoa ushuhuda fulani kwa wale watu. Mpaka sasa hivi wanatupigia simu tuweze kuwapelekea. Na kipindi hicho tulizitoa bure. Lakini kwa sasa hatuna namna, tuweze kuzitoa bure tena kwa sababu ni shirika, inabidi wachangie angalau chochote ili hii pedi iweze kuendelea kujizalisha na kujizalisha na kujizalisha. Kwa hiyo mapokeo yanazidi kuwa makubwa kadiri watu wanavyoona. Unajua kuna watu hawapendi waanze wawe wa kwanza kutumia. Wanatakiwa muone fulani kwanza ametumia na yeye apate namna gani, yani ile motisha tuseme. Kwa hiyo mapokeo kwa sasa hivi ni mazuri, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna watu zaidi ya 200 ambao tayari wanatumia hii pads Tanzania nzima. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Redasa TV, ni matumaini yangu basi maelezo ya Mr. Seth Johnson, mkufunzi wa semina ya hedhi salama na hedhi salama endelevu ambayo inaendeshwa na shirika la FIDA International wakishirikiana na Lunet. Umeelewa maelezo yake kuhusiana na pedi kikombe, matumizi yake yakoje, kila kitu amekielezea hapa. Ni matumaini yangu umeweza kumuelewa vizuri kabisa. Mr. Johnson, changamoto zikoje katika utoaji wa semina hii?
Changamoto ni muda. Tuseme tu kwa habari ya muda. Hasa tunapokuwa tumepanga tukutane na watu kwenye muda fulani, hawaji kwenye muda unaotakiwa, na sisi tumeshazoea kufanya kazi kwa muda maalum. Kwa mfano tukisema saa 3 kamili, unaweza kukuta watu wanakuja saa 5 au saa 6. Sasa ile package ambayo umeshaiandaa kwa ajili ya kuwapatia kwa ule muda inakuwa haitoshi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunapofikia kwenye hatua kama hii ya kutumia hizi padi, ni kwamba watu wengi huwa wanashangaa sana. Ya, hiyo ni moja ya changamoto ambayo usipokuwa na ujasiri wa kuisaidia jamii yako, maana yake unaweza kujikuta na wewe unasema no, hiki kitu hakiwezekani. Ya.
Naam, ni hivyo tu.
Kabisa.
Naam, labda kwa kumalizia kabisa, ni ushauri gani ambayo unawapa sasa mtazamaji anayekutazama sasa hivi na jamii kwa ujumla ambayo inakufuatilia?
Ya, ushauri wangu kwa jamii, kwanza nianze na wanaume kama mimi. Ni washauri kwanza, ni washauri wawe na desturi ya kukaa na mabinti zao, kukaa na vijana wao na kuwafundisha masuala yanayohusiana na afya ya uzazi. Kwa sababu tumegundua kwamba wababa wakikaa kimya nyumbani, kuna wababa wengine ambao sio wazuri kwenye jamii. Binti asipoambiwa na babake mzazi, anaweza kaambiwa na mtu mwingine ambaye anaweza katumia fursa hiyo kumharibia binti maisha. Kwa hiyo ni washauri wazazi waweze kuwa na tabia hiyo ya kuongea na vijana wao. Lakini pia imeshazoeleka kwamba swala la kununua pads, swala la kutumia vitambaa ni la mama peke yake, kwamba mzazi wa kiume yeye hawezi akafanya hiyo shughuli kwa binti yake. Kwa hiyo ni waombe wazazi wa kiume na wenyewe wajitahidi kushiriki katika kumsaidia binti kumnunulia pads, kwa sababu tumegundua kwa tafiti ndogo iliyofanyika ni kwamba wasichana wengi wanashindwa kufika shuleni hasa wakati wa hedhi. Na ukijaribu kufuatilia kuulizia sababu ni kwamba hawana vifaa vya kutumia. Kwa hiyo kama wazazi wa kiume tukiwa karibu kwa ajili ya kuwasaidia wasichana wetu au mabinti zetu, hata kama ni mdogo wako au ni mtoto wako, basi nadhani jamii ambayo tunahitaji tutaifikia. Hedhi salama inawezekana kabisa kama mwanaume naye atashirikishwa kabisa.
Naam, nikushukuru sana Mr. Seth Johnson kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Redasa TV, ni matumaini yangu basi umepata kumuelewa vizuri kabisa Mr. Seth Johnson kuhusiana na ushauri aliokupatia. Wazazi walezi, tujaribu kukaa na vijana wetu, waeleze vizuri kuhusiana na matumizi ya hedhi salama, ya pads tofauti tofauti, lakini basi mpatie elimu kuhusiana na hedhi salama na hedhi salama endelevu. Who are you kwa siku ya leo? Sina la ziada. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA, nyuma ya kamera ni Samuel Daudi. Lakini vile vile asante basi kwa wewe ambaye umefuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Pia shukrani za dhati ziende kwa director Elia Samuel. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Bye bye.